Harakati za Bongo.
Yo.
Harakati za Bongo.
Tumezoea birthday nyingi, watu wanafanya birthday kwenye majumba ya starehe, wanakula la, wanatumia zaidi ya milioni 5, 10 kwa kula la.
Yo.
Lakini ukitaka kurudisha kwamba lazima uwarudishie watu wanaokusapoti wewe mpaka umefika hapo. Kila mwaka unazaliwa, ulishaifanyia nini jamii, kwenye jamii ya Watanzania? Hususan hata hawa leo ambao tumewaalika, kuna albino, kuna vilema, kuna vipofu, kuna wacheza mpira, kuna wanariadha, kuna mziki wa dansi, kuna hao ndio wenzetu, ndio ndugu zetu ambao tunatakiwa siku moja tukae nao, tule nao, tushare nao mawazo kwamba mnaonaje, mnafanyaje, nini, na nao wanafurahi kwa sababu naamini wao ndio mashabiki wetu sahihi. Umeshanielewa? Kwa namna moja ama nyingine mimi nadhani hili jambo linahusiana na jamii sana. Lazima urudishe kwenye jamii ili uingize kitu. Si umeelewa? Waingereza wanaita outcome income. Kwa hiyo tume outcome, tuna income kwenye kurudisha imani kwa Watanzania, hususan watu ambao hawajiwezi kabisa, lakini tunasema tunao uwezo wa kuishi nao, tukala nao, tukanywa nao, tusiwanyanyapae. Hawa nao ni ndugu zetu, ni jamii ya Watanzania. Kwa hilo ndio jambo kubwa ambalo tumeliangalia, lakini vile vile tukaliangalia kwamba kuna ndugu zetu ambao leo tulikuwa nao, tunakunywa nao, tunakula nao, lakini leo hawapo. Tunafanyaje? Lazima tuwaenzi. Lazima tuwaenzi, kuna njia ya kuwaenzi. Na ndio maana tumewaita watu wa madrasa, tumeita mapadri, tumeita watu mbalimbali tuweze kufanya kitu kizuri.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hatukuwa sisi tu peke yetu. Kama unavyoona tumechanganyikana baadhi ya wasanii zaidi ya watu 1500 kuonyesha kwamba sisi ni wamoja, tunahitaji umoja na umoja ni nguvu. Asante.
Mwingine anaweza kujiuliza kwa nini Steve Nyerere amehusika.
Haiwezi kuwashangaza watu kwa sababu nia ni kutengeneza kitu ambacho kina, mimi nipo katika kitu ambacho kinatosheleza kwenye jamii. Umeshanielewa? Ambayo kinaunganisha watu, akiachanishi watu. Tukifanya hivyo tunawaunganisha watu, na watu wenyewe ni wakina nani? Ni Watanzania. Kwa hiyo mimi nadhani ukiona sehemu Steve Nyerere yupo, anaenda kutengeneza umoja wa watu, na ndio Tanzania mpya.
Sawa, na hili swala ni la Irene au ni swala la
Hili swala ni la dada yetu, la rafiki yetu Irene, ameshirikiana na sisi.
Harakati za Bongo.
Yo.